Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na tupo katika kwa siku yetu ya leo tukielezana masala ya fiqh ala madhhabi Shafi'i. Tupo shurutul jamaa, shurutu salati jamaa, sharti za kupatikana swala ya jamaa. Tumewafikiwa kuizungumzia sharti moja, nayo ni an la yataqaddama alma'mumu ala imamihi fil mawqif, asitangulie maamuma kumtangulia imamu wake katika kisimamo. Kwa maana maamuma atakiwa awe nyuma kidogo ya imamu. Na tukasema kwamba ikiwa imetokezea kwamba wote jinsia zote mbili zipo katika kuswali, zamani ya Mtume walikifanya hivi kwamba wanaanza kusimama rijal, kisha anakuja sibian, kisha anakuja nisa. Na katika sibian wanatanguliza sibiani ambao ni adhukur, kisha anakuja wale sibiani ambao ni inath. Ndio ilivyokuwa ikifanywa zamani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukaelezea baadhi ya namna gani ya wukufu li salati ya jamaa, ikiwa mtu yuko na wawili au ikiwa yuko wengi, basi zinapangia zile taratibu kama ilivyokuja katika masaa mbalimbali. Kukamilishia kipengele hicho, kuna masala inaitwa mas'alatul jarr. Mas'alatul jarr yani masala ya kumvuta mtu wakati wewe umehirimia swala na ukaona ipo fursa ya kumvuta mtu ili muwe swafu moja, kwa sababu sunna mnapokuwa mmekuwa zaidi ya watano sita, zipakana swafu mbili mpaka tatu. Kwa hiyo ikawa wewe baada ya kuhirimia ukaona ngoja nimvute mwenzangu aje nyuma tukamilishe swafu. Ndio masala tutakuwa tumeyazungumza leo hapa, kwa sababu tumemaliza masala ya kusimama kipindi cha Mtume swalla salam alikisimama vipi, tukaona yaqifu khalfa al-imam ar-rijal, wanasema nyuma ya mwanao marijalu khalfa al-imam, thumma sibyan, kisha kuja sibyan, thumma hunatha, thumma nisa, kama ilivyokuwa imefahamika. Wanakuja watu wazima, wanakuja watu wadogo wa kiume, kisha wanakuja wale wenye ala mbili huntha, ambao hatujui vizuri mushkila bigumu wadhiha, wanasimama hao, kisha ndo nisa. Ikiwa sasa wanawake peke yao, manake walisimama katikati yake, kama vile mtu ambaye yuko na dharura ya kuswali kwamba hajakamilisha kujifunika utupu wake, kuna namna ya kuruhusika kuswali, lakini baadhi ya ulama wamefanya khilafu kwamba huenda ukarejea ile swala kuitekeleza tena kwa sababu ulikuwa hujapata kitu kinachokustiri aura, kwa sababu kama tukumbuke katika moja ya masharti ya kuswihi swala ni satrul aura, ni kustiri utupu. Kwa hiyo baadhi ya ulama waka ikonsani jambo kama hilo na kulifanya kwamba hapa pia ikiwa ameswalisha Imam Urat wasalisha busara fi dhalama, amekosa nguo, atatekeleza ibada hiyo, alafu atakuja kuileta kwa sababu yuko nje ya utaratibu wa swala. Hivyo ndio kidogo ilikuwa kama na ukumbusho. Masala ya leo, masalatu jar au sahb, kumvuta mtu. Wa hiya lam yajidu musalli saa, iwe kwamba hajapata mwenye kuswali nafasi pale kwenye safu, hajapata nini? Hajapata nafasi. Sunna lahu aljar, inasuniwa kwa kumvuta mmoja alikuwa katika laini. Mtu amekuja safu ishapangika tatu, mwanzo mpaka mwisho zimeenea kamili, yeye anapoanza anakuwa na safu ambayo sifuri, hakuna isipokuwa ni yeye tu. Sasa sheria imempa kwa njia ya usunna, kama ukifanya mwenyewe Mtume sasa kwa njia nini ya usunna.
Kwamba anaweza akamvuta mmoja katika wale swali safu ya mbele arudi nyuma ili apange naye, kwa sababu waqfu wahdaka fi sufufi makruhun, kupanga safu peke yako pasina kuwa na mtu wakati upo ndani ya msikiti ni makruhu kufanya hivyo. Yaani watu wote wakasimama hapo ukaa peke yako, hakuna yani yeyote anaokaa na wewe mpaka swala inamaliza, hiyo jambo halipendezi kisheria. Kwa hiyo kuna utaratibu wake. Wa hiya idha lam yajid musalli sa'a fi safi sunna lahu aljar, ikiwa hajapata nafasi katika safu yule mwenye kuswali, inasuniwa kwa yeye kuvuta mtu, ay asahbu bi khamsati shurut, kwa sharti tano. Hizi maua haya mambo matano au hizi hali tano ndio zinakupelekea uruhusiwe kuvuta mtu kutoka safu ya mbele kurudi nyuma, kama walivyokusanya baadhi ya ulama katika ubeti mmoja wakakusanya, faqad sunna jarru al-hurri min safi iddatin yara al-wifqa fa'ala fi'lan fi qiyami ahrima, kwamba ayakuna mahrur hurran, ayakuna almahruru hurran, yule mwenye majrur, mwenye kuvutwa awe huru kwanza. Hiyo ni sifa zimeshapita. Sharti ya pili, ayakuna adadu saf almajrur minhu akthara min ithnain, kwamba iwe ile idadi ya safi ambayo yule mwenye kuvuta iwe kwake kuna safu zisizopungua, yani safu kutoka watu walivyonyoosha ni akthara min ithnain, yani kuna watu zaidi ya pale alipo yeye zaidi ya watu wawili. Sharti ya tatu, ayadhunna muwafaqata almajrur, adhanie yule mtu atakayevuta kuwafikiana na nini na yule anayevutwa. Maanake sio unamvuta mtu alafu akupa jambo la ajabu wakati kwenye swala. Wewe sasa utakuwa upime huyo mtu jinsi alivyo, huyu nikimwambia nikimvuta hivi atakuja, au itakuwa kuna mwingine ahadi Islam, maanake yuko karibu karibu ameingia Uislamu, hajui mambo hayo. Sasa ukimvuta arudi nyuma ili mpange safu, anaweza akaongea kitu kingine au akakufanyia ishara mbaya zaidi usiweze kufanikisha sunna kama hiyo. Kwa hiyo atakiwa yule mwenye kumvuta mwenzie waje kunyosha safu ajitahidi basi aangalie hali yule mwenye kuvutwa. Kama ile hali yake inaonekana ni mzoefu katika ibada za swala, basi aweza kufanya hivyo. Kama sio mzoefu, atamwacha kwanza kwa sababu ya hizi swala za nini, za fardhi. Jambo la muwafaka, manake kuwafikiwa. Ayakuna, jambo la tano, ayakuna baada ihrami jar, baada ya kuwa kwamba umeshahirimia. Mara katika marati napita mtu akawa sasa hivi watoto wamejaa, kwa kwanza akamvuta yule mtu akakuja nyuma, alafu ndo kaanza sasa Allahu Akbar. Hiyo haitakiwi, sio sunna. Sunna kwanza wewe mwenyewe uanze kuhirimia, uhirimie ndani ya swala, ushaingia ndani ya swala, kisha sasa unamvuta yule mtu kuja nyuma apange safu na wewe, kwa sababu safu iliyokuwa wewe utasimama peke yako. Na baadhi ya maulama muasirina wakaongezea kwamba indhunna, ikiwa patadhaniwa kwamba huenda labda dakika tatu moja mbili kutakuwa kumekuja safu, yani kabla imamu hajarukuu safu itakuwa ipo itapatikana, basi aula kwa kuvuta subira ili upange na wale. Lakini kama utapitwa na jamaa na swala ina yote, basi utasimama na kumvuta mmoja katika wale wastahikiwa kuvutwa. Sharti ya nne, sharti ya tano, ayakuna baada ihram, ayakuna aljarru fi alqiyam, kuwe kule kuvuta katika nini, qiyam. Isiwe kama mtu kakaa tahiyatu unaanganiza kumrudisha nyuma, hiyo hakuna, unaweza kumrudisha nyuma, hapana. Mpaka kwenye qiyam, usubirie kwenye qiyam ndio uweze kumrudisha nyuma, na unarudisha kwa utaratibu, sio kwamba kwa kisa, kwa nini, kwa nguvu na nini, kiasi cha kumgusa na kumwashiria kwamba arudi nyuma. Hiyo ni masala ambayo Tulikuwa tunakamilishia katika ile sharti yetu ya kwanza kabisa ambayo alla yataqaddama al-ma'mum ala imami fil mawqif, kwamba simtangulie maamuma kumtangulia imamu wake. Kwa hiyo kukaelezwa masala mbali, kaifiyatul wuqufu lis-sala, kwa namna gani ya kusimama kwa ajili ya swala ya jamaa ikaelezwa, na paka ikaelezwa namna gani pia ya kuweza kumvuta mtu asimame aswali katika mstari ule na huku akitekeleza safu kwa uzuri. Athani, sharti ya pili, an ya'lama al-ma'mumu intiqalat al-imam. Sharti ya pili katika sharti za kuswihi jamaa ni an ya'lama al-ma'mumu, kujua maamuma, intiqalati imamihi, mihamo ya nini ya imamu wake. Yani ajue sasa imamu yuko kwenye rukuu, sasa hivi kwenye itidal, sasa hivi kwenye sujud. Hiyo ni sharti ya kuswihi jamaa. Sasa anakuja tu baada nimefuata mkumbo, jamaa yake haiwezi ikaswilihi, na ndio maana unakuta hata swala yenyewe lengo halifikiwi kwa sababu ya hali kama hizo. Lazima kila kinachokifanya sisi tuwe katika hesabu, tuwe katika hali ambayo inayohitajika, ujue kiuyakini kwamba hili jambo nafanya lila, nafanya Mwenyezi Mungu ametaka nafanya, ndiyo sheria hiyo, ndio inavyotakiwa, sio ufanye tu mjaradi mkumbo, la, itakuwa haiwezekani kukubalika. Kwa hiyo ayala al-ma'mum, aelewe maamuma intiqalat al-imam, muhamu wa yule imam biruya. Jambo la kwanza atamuona kwa sifa hizo. Kwanza kabisa ruya, amuone hivi wazi wazi, au sam'in, au kusikia, au anamsikia kwa kumsikia, anamsikia mwenyewe hivi, au simai muballighin, au amsikize ambaye anaofikisha. Sasa kuna mtu anaitwa muballigh. Kwa mfano jamaa ikiwa kubwa, anasimama katikati kule kusema Allahu Akbar, afu naye anasema Allahu Akbar. Hii ni sunna ilikuwa kinafanywa toka zamani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baadhi ya maeneo au baadhi ya miji inaendelea sunna kama hii, hata kama watu wako wanasikilizana kwenye mijhari saut, hata kama wanasikilizana katika nini ile microphone, lakini wao wanapatiza sunna kama hii kwa sababu maendeleo hayazuilii sunna yetu isifanye kazi. Kwa hiyo watu wanapatiliza. Ndio maana pale tunaona kwamba inapokuja sasa migogoro ya miezi, tunasema kwamba ni upuuzi na upumbavu kuanza oh, mwezi huu mwezi hivi, ujinga, kwa sababu masala mengi sana yapo, teknolojia zimekuja na hayafanyiki, yameachwa vile vile kama ilivyokuwa kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hata haram Maka utakuta kule mama akisema Allahu Akbar, kuna mubaligh anasema naye Allahu Akbar, akisema sami Allahu liman hamidah, kuna sami Allah na microphone zao za kule, maspika yao yako powerful sana, ni kila eneo inafika ile sauti, lakini bado ile sunna wanaipatiliza ya muballigh, mwenye kumfikishia imamu ili ile swala isiwe na doubt yoyote. Sasa sunna kama hii inafanyika hata kama zimepatikana spika nzuri, kwamba Allahu Akbar, wakasema Allahu Akbar, huyu anaitwa muballigh. Kwa hiyo maamuma atakiwa ajue intikalati imami, vihamo vya nani, vya imamu wake, ajue sasa imamu yuko hapa, yuko kule, yuko hivi, kwa zile ishara ambazo anaziweka yule imamu. Na tuweza kujua ima kwa kumuona hivi hivi au kwa kusikia mtu ambaye anamfikishia. Hivi ndio ilivyo, lazima usikie au uone. Maulama wakaendelea zaidi katika kufahamu, wakasema kwamba hata mfano akimuona yule anayemuona imamu pia anatosheleza. Labda sehemu masjidi kubwa sana uweze ukaona kumuona imamu, basi kumuona yule ambaye anamuona imamu pia ni sahihi, na kusikia yule amsikia imamu kama mubaligh pia ni sahihi, wala haina shida sehemu au kipande kama hicho. Athalithu, sharti ya tatu, an yanwi almamumu alqudwata au aljamaa au almamumiyya. Atakiwa yule mwenye kufuata ambaye ndio maamuma, mwenye kufuata anuie kufuata, ima anuie maamum kwamba kutokujua kitu, au anuie qudwa kwamba kuwa huyu ndio kigezo changu namfuata sasa hivi kwenye swala, anuie namna hiyo qudwa.
Au anuie aljamaa, anuie kwamba anaswali swala ya jamaa, au anuie nini? Maamumia, anuie ule umamuma. Kwa mfano usalli fardhu dhuhri maamuman, usalli fardhu dhuhri jamaatan, usalli fardhu dhuhri qudwatan. Kwa namna kama hizo ndiyo swala yako itakuwa imesihi. Kwa hivyo unasema maamuman au qaidan, maqudan, namna hiyo unasema kwa mimi bwana nimeelimia swala hali ya kuwa ni mwenye kuongozwa katika hii swala, au useme maamuman. Hivyo ndivyotakiwa. Falau tabaa imamahu, laita tamfuata imamu yake sasa, bila niyati, fasina nia yote, fi ruknin, katika nguzo, yani akamfuata yule imam pasina kutia nia yote kwamba yeye anamfuata kwa kigezo gani, kwa maana kudwa, kwa maana jamaa, kwa maana mumia, lakini ikawa kwake yeye tu tabaa bila nia fi rukni wa tala intidhar, na pia ikarefua kule kusubiri, basi batalat salatuhu, swala yake inakuwa imebatilika. Batalat salatuhu, swala yake inakuwa imebatilika. Faniyatu wajibatun ala alma'mumi duna al-imam, kwa nia ya kufuata ni lazima. Yani jamaa zetu tukitaka ziswihi lazima tuweke nia ya kufuata. Sasa hapo ukiangalia watu wengi mara nyingine tunakuja tu kwa sababu imamu shako yuko mbele, itaingia tu automatically, Allahu Akbar, anaye anakwenda chini, Allahu Akbar, asa wewe uchelewa, waona kwamba ishakuwa imeingia, lakini bil hakika innamal a'malu binniyat, huwezi ukahesabika mpaka nayo tia nia ile ile. Ukishatia nia basi sasa anakuwa tena mengine. Kwa hiyo kwa maamuma ni wajibu kutia nia ya kufuata, ama kwa imamu sio wajibu. Imamu anaweza akasema uswali fardhu dhuhuri lillahi ta'ala, Allahu akbar, kama tulivyoswali dhuhuri. Mimi sasa niseme imam au niseme imam, swala inahesabika ni jamaa tu, kwa mimi nawaongoza watu. Lakini ikiwa kwa mtu maamuma kama hajanuia jamaatan, hajanuia qudwatan, hajanuia maamuman, anaswali peke yake, haifungamani swala kabisa, hata ikiwa ndio yuko awwal takbir, Allahu akbar, haifungamani swala, kwa sababu hizi tunazotaja ni sharti za kusihi salatul jamaa. Kwa ile nia ni lazima wewe maamuma unaofuata uiseme. Imamu ana maeneo yake haya manne, akitosema ule uimamu wake kama hajaunuia swala hakuna jamaa. Ndio tukasema kwamba alotakiwa aongoze swala sio anda sautan, awe afqah lisala, ana fiqhi ya ile swala, kwa sababu usije ukawa unawasalisha watu Ijumaa hapa zinakwenda Ijumaa zaidi ya 5 6, kumbe watu hawapata tafadhili ya jamaa. Ndio sababu hapa kiblani watakiwa kidogo mtu awe na maarifa. Kwa hiyo imamu yeye sio lazima kusema uimamu isipokuwa maeneo haya maeneo manne. Eneo la kwanza ni salatu ya Ijumaa, salatu Ijumaa. Hii ni lazima imamu, kutokana na riwaya lazima aseme imaman, yani usalli fardha jumaa lillahi ta'ala imaman lillahi ta'ala, Allahu akbar. Kama sasa usalli fardha jumaa lillahi ta'ala, Allahu akbar, ili jamaa yote hisabiki na dhima ni yeye. Ingawa tunaona dhima ni wepesi tu, kwa sababu hatuna macho ya yakini, tunayo macho ya kuzuilia tu hatari mbele yetu. Lakini kama una macho ya yakini utahofu kufanya hivyo, lazima utarudia. Ndio kwa wengine usishangae mama akafunga swala kwa muda afu akafungua, maana kuna vitu sensitive hajavifanya. Kwa hiyo anaogopa ile dhima asiibebe yeye peke yake. Kwa hiyo swala ya Ijumaa ile lazima imam anuie. Sasa mara nyingine unakuta unamuuliza imamu mwenyewe, bwana, hivi swala ya Ijumaa ile manuizi yake yakoje mtu akiwa imamu? Utakuta atakutajia wala no imamu halieki. Nishafanya testi mara moja kama kukumbushana vile, wala haile haiweki. Kwa sababu gani? Anaona kwamba ndio yeye kashakuwa imamu.
Kwa kuwa ashamweka kule mbele imetosheleza. La, innamal a'malu binniyati, niyatul imama ni lazima katika riwaya zilikuwa zimekuja, kwa sababu fa idha lam tanwi yanwi lam tasihha salatu, aisihi sala na fatasihu lil akharin ma'al ithmi wa tan'aqidu furada. Yeye itasihi ile swala pamoja na watu wengine, lakini dhambi, lakini wanahesabika wote waswali peke yao peke yao. Yaani huyu swala yake kama ikiswihi basi inaswihi nini? Pamoja na kupata dhambi. Kwa sababu gani? Ameingilia jukumu halijui, na jukumu ni nini? Ni uimamu. Kwa hiyo anapata dhambi, na zile swala za wote zinahesabiwa malipo yake ni mtu ameswali peke yake peke yake peke yake. Kwa hiyo sehemu ya uimamu sio sehemu tu mtu akiwa na sauti nzuri, twende bwana tuswalishe bwana tuswalishe bwana. La, anajua fiqh ya uimamu. Hiyo ndio kitu kikubwa. Swala ya pili almuada, ingawa kwetu haipatikani sana, kurejewa swala. Swala mara nyingine inaweza ikaswaliwa ikatokea sababu yote swala ikarejewa, si kwa maana imekosewa, kwa maana ya kuzidisha fadhila. Haiwezekana hata imam, kwa mfano mmoja katika ameswali swala, amekuja eneo watu wanashindwa kuswali jamaa, amewakuta pale hawana maarifa ya kuswali swala jamaa, yeye akaamua awe imamu, basi hapa lazima anuie uimamu. Au aliswali mwenyewe peke yake. Kuna mara nyingine shughuli zinakuwa mtu zinambana, unaweza ukaswali huko huko ukatia nia ya jamu kukusanya swala, akaswali, lakini kumbe duty yake ni uimamu. Akaja hapa msikitini hakuna wa kuswalisha, na yeye watu wanamjua ni imamu somewhere, sehemu fulani wanamjua ni imamu. Kwa hiyo akaona bwana, mada imamu wetu tunamjua yupo, yuko imamu huyu, ngoja tumpitishe, na yeye alishaswali kutokana na timing zilivyo, basi yeye yule lazima anuie uimamu. Akitonuia uimamu, wale wote wanaswali peke yao peke yao, na dhambi ni juu yake. Mtu anaweza kusema basi bwana, yeye mwenyewe ndio imamu amejijui, shughuli ni yake, dhambi lake atajua mwenyewe. Hapana, na sisi wenyewe tumetakiwa tujitahidi na tulahidh, ila ikiwa haikupatikana fursa tena ndo ishakuwa basi la basi. Ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura Maida kwamba enyi ambao mlioamini, jiangalieni, jichungeni mambo yenu nyinyi wenyewe. Alaikum anfusakum, asije akawapotosha mtu aliyopotoka baada ya nyinyi mshakuwa ihtadaitum, mmeongoka. Kwa mara nyingine hata imamu wetu muangalie, na amesoma anajua mambo kama haya, utaona ni madogo, kumbe yana impact kubwa katika athari. Jambo la tatu kumalizia, walmuqaddimatu fil matar, na kutanguliza swala kwa ajili ya mvua. Kuna miji mvua inakuwa kubwa sana, watu wapata tabu kurudi tena misikitini. Sio kama wakati wetu. Wakati wetu alhamdulillah, msikiti kama hivi kuna majirani hapo, ili watatu wafanyabiashara wapo, tunaweza tukachukua mivuli yetu tukapenya penya tukaja hapa, jamaa ikapatikana msikitini. Lakini hapo mwanzo na kuna baadhi ya maeneo mpaka sasa misikiti ni kitambo kidogo. Kwa hiyo likija mvua la maana mvua pale msikitini hakutoswaliwa jamaa kipindi fulani. Kwa hiyo zinakusanywa zile swala kwa sababu ya nini? Ya jamaa. Na ziko maeneo sunna kama hiyo wanaipatiliza hata kama wako karibu karibu. Wanaipatiliza. Nimepata kupewa habari kwamba Kenya hapo tunapatiliza sunna ya matar, Uganda wanapatiliza sunna ya matar. Kwa ikija mvua ile, maana mvua heavy, watu kurudi kuswali tena jamaa tabu, watu wanaweza kuunganisha tukaswali dhuhuri yetu na alasiri. Sasa imamu atakayeswalisha swala ambayo inatangulizwa lazima aseme nini? Aseme imama, usalli fardh al-asri taqdiman imaman lillahi ta'ala. Allahu akbar, anasema namna hiyo. Kisha walmandhura jamaa, hiyo ndio mwisho. Sehemu ya nne imamu lazima atie nia ya uimamu ni sehemu hii kwamba almandhuratu li jamaa, jamaa ilionadhiriwa, kwamba watu walikuwa na jambo lao wakasema bwana, jambo letu tukifanikisha tutaswali swala ya nadhiri, tutaswali swala nini ya nadhiri, kwa sababu tumefanikiwa.
Nadhiri inapita katika jambo ambalo linausihi, sio ile nadhiri zile zilizosikia zile kwa bwana Simba ikifungwa njoo mchukue mke wangu, haipiti na lahiwi, na atakaenda kumchukua mkewe haramu, dhambi, kwa sababu binadamu hauzwi. Lakini hakuna jua sheria, watu wanafanya kidedea, wanafanya nini, haiwi na nadhiri inakwenda katika jambo lilokuwa sahihi kisheria, linasihi. So nadhiri hakuna nini, binadamu anauzwa vipi? Wewe njoo mchukue mke wangu, hakuna hicho kitu. Ile wewe tamliku manfaa, ni manfaa tu, lakini la tamliku al-insan. Na ndio maana utakuta Uislamu umekuja kukomboa utumwa, hakuna. Lakini kwa kuwa watu wako nyuma na ujahilia, basi watu wanafurahia mambo kama yale, wanaona ndio sawa, ehe, kadha wa kadha. Almuradi Mwenyezi Mungu atuongoe insha. Kwa hiyo walmandhura aljamaa, watu wakinadhiria kwa tutaswali jamaa, watu wangekuwa sasa, bwana Simba ikishinda bwana, sisi sote wana Simba hapa tuswalini jamaa. Sasa hapo wajibu waitekeleze, kwa sababu jambo la jamaa ni jambo fardhu kifaya katika Uislamu, sio mambo mengine ambayo ni haramu kuyafanya tangu mbele. Huwezi kumweka rehani binadamu tangu mbele, ni haramu. Kwa hiyo ile neno la iswihi na yeye unaotaka kupatiliza hiyo ni pia ni haramu, wala hakuna kinachokuwa katika sheria ya Uislamu. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghayril maghdubi alaihim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa tafasir warzuqna al'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana birahmatika ya arhamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ghaffar. Wa sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.